Kwa nini Waislamu iwe hivi na iwe hawawezi kujitetea hata kiuongo uongo, yaani hata kama ni kujua tu kwa juu juu, pia hujui wewe nini kilitokea kwa babu zako, na kama umefichwa historia yako, malengo ni yapi? Utawaliwe kimawazo mpaka lini? Aya, tulia sasa, mimi nakupa ushahidi wangu. Nilikwambia nitakupa ushahidi na sasa nakupa ushahidi, na nazungumza haya kwa uchungu sana, kwa sababu watu wengi wametuchezea kwa muda mrefu, wakitufanya kama sisi si lolote si chochote. Nishawaambia kuhusu hichi kitabu, leo nakirudia kama reference tu. Kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa, kimeandikwa na bwana anaitwa Justus Strandes, kimechapishwa nchini Kenya na kampuni inaitwa Kenya Literature Bureau. Kenya Literature Bureau. Ukurasa wa 48 wa hicho kitabu, na nukuu, naomba munisikize kwa makini sana. Anasema kwa Kiingereza, in a letter to the Pope, kwenye barua aliyomwandikia Papa, the King of Portugal, mfalme au kingi wa Ureno, expressed his conviction, amejieleza kujitolea kwake, that he was only behaving as a true son of the church. Kwa hiyo anajihisi anakuwa ana tabia tu ya kuwa kama anajihisi ni mtoto wa kanisa zaidi. When he did as much damage to the Muslims as possible, kila akifanya unyama kiasi inavyowezekana kwa Waislamu, yeye anajisikia mtoto wa kanisa zaidi. With this in mind, akiwa na haya kwenye akili yake, he even hoped to penetrate into the Red Sea, ana matumaini ya kuvuka bahari ya Red Sea, ile Suez Canal, and destroy Mecca, na aende avunje Kaaba ile ya Maka. Alafu anasema the abominated town of the false prophet, mji uliolaaniwa wa mtume wa uongo. Mwisho wa nukuu. Huyu ni king alomtuma Vasco da Gama, na ndio nakwambia mbele kwenye kitabu anaeleza kuwa amewaambia mpaka kama mkiua wengi hawa, karatasi yako hii ukifika akhera mwambie yule malaika utakutana naye, napewa hii, nionyeshe ardhi yangu iko wapi. Sio mambo amfanya Latin America. Kilwa hapa kaulize misikiti mingapi imevunjwa na Vasco da Gama na amfanya nini pale Kilwa, kwa sababu katika historia hakuna mahali watu walidhulumiwa wakauliwa kama Kilwa, Lamu na Mombasa. Pemba pia kaulize Vasco da Gama amfanya nini. Utasoma kwenye kitabu hichi The Portuguese Period in East Africa. Ndio hiyo miaka 200 ya unyama ambayo nimekuambia na ufananisha na unyama wa Hitler kwa Mayahudi. Pia hakuweza kufanya Vasco da Gama aliwafanyia Waislamu kwenye eneo hili la Afrika Mashariki.